Jambo lingine ambalo nilikuwa nizungumzia ni kumtegemea jina la Yesu la mtu badala ya kutegemea jina la Yesu likuvushe. Na hii ni moja ya changamoto kubwa sana. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, tunaona habari za Daudi. Daudi hakutegemea mavazi ya Sauli, hakutegemea. Lakini nini kilitokea? Biblia inatuambia wakati ambapo Samuel anaenda kwa Sauli ili ampige Goliathi, Sauli alitaka kumpa mavazi yake kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 17. Lakini tunaona Daudi anasema no. Angalia kwenye mstari wa 36, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 36 na 37. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Haleluya! Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Alafu angalia mstari wa 37, this is a personal God. Akamwambia Daudi akasema, aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana nikueleze, kuna namna fulani ambayo unapaswa kujua ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa amemuexperience Mungu kwenye madubu na simba. Kwa alikuwa na uhakika kwamba huyo Mungu aliyemtetea kule hahitaji Sauli, anahitaji bado yeye mwenyewe ajidhihirishe. Sema haleluya. Mungu amenituma kukwambia jitahidi kumjua Mungu wa kibinadamu, yani kutegemea jina la Yesu badala ya kutegemea jina la mtu. Kuna watu ambao leo hawamuui Goliathi wao kwa sababu wanategemea koti la Sauli. Usiwahi kutegemea koti la Sauli. Koti la Sauli kuna kati linashinda, ndio maana Sauli hakuweza kumuua Goliathi. Lakini kwa nini leo tuna ujasiri wa kuendelea kumkonka adui? Kwa sababu hatutegemei majina ya Godfathers, God nani, watu ambao labda ni nani, sawa, Mungu anaweza kuwatumia wakina Sauli, lakini tusiwaegemee. Ndio maana Biblia inasema we should not lean on our own understanding. Kuna wakati tunategemea watu sana mpaka kiasi kwamba wakati wale watu wanaondoka na sisi tunaondoka kwenye line. Sio mpango wa Mungu. Biblia inasema alaaniwe, nafikiri Yeremia 17 anasema alaaniwe amtegemea mwanadamu. Mungu ametuma kukwambia, hebu iga huu mfano wa Daudi kwamba wa Daudi kwamba aliweza kusimama akamwambia Bwana aliyeniokoa kwa makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti wa huyu. Na akasema wewe unanijia mimi, akamwambia, alienda hata alipokuwa anakutana na Goliath, akamwambia wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Mungu amenituma kukwambia hiyo ni challenge. Sasa tunaomba namna gani? Tuombe kwamba Mungu saidia watu. It's a time, it's a high time for people to return back to the foundation, to the firm foundation. Badala ya kutegemea watu. Leo tunaona watu badala ya kutegemea jina la Yesu wanategemea vitu vingine. Hivyo vitu vingine hata mimi huwa nafundisha juu ya vitendo vya imani, lakini havichukui jina la Yesu. Jina la Yesu ni final. Huwezi tegemea kitu kingine. Mtu ameanza akiona tu mende anasema mafuta upako au maji upako. No, wewe unapaswa kutegemea jina la Yesu. Hivi vitu vingine tunavitumia ni kama vitendo vya imani. Sema haleluya.